Hizi mbio za leo zipo Mbweni branch ya CCM, ambapo mwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki na viongozi wengine pamoja na vijana wao wamejumuika kwa pamoja katika kuzungumzia swala zima la Mapinduzi Cup inayotarajiwa kufanyika hivi karibuni.
Hapa tuko wazima, afya na msiba. La pili, hapa sina mengi ya kuongea, na vitu vinne na cha tano kimoja ambacho kipo nje ya mada hii. Moja, ligi hii tunatimiza lile ombi lenu. Kipindi nagawa vifaa mlisema kwamba nataka ligi ya refresh kipindi cha dirisha dogo, au sio? Ndio hii hapa. Lakini kwa bahati nzuri tunaunganisha hapo hapo na sherehe za Mapinduzi. Lakini pia niliahidi kwamba kudumisha umoja, upendo na mshikamano, michezo itatupelekea huko. Na la tatu, ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 inatuagiza sasa hivi, inatulazimisha kwamba kukuza michezo. Kwa hiyo nakuahidini kwamba hatutokea hapa tu, tutaendelea mbele zaidi. Lakini pia kwa leo hii kuna kisadaka kidogo tuliofika hapa, lakini tuliofika hapa just kwamba pesa sadaka gani? Dua tu. Eh? Sawa. Ninatumai kwamba timu ya Kiembe Samaki ile ya ligi wako wawili, au sio? Ndusu uko na nani? Uko na nani? Veteran. Au sio? Eh?
Veteran Ndusu.
Mmoja atakuwa veteran, mmoja timu. Ama veteran hajaja. Kubalini hilo moja. Buyu mko vipi wangapi? Mmoja. Wawili, sawa. Milimani yuko Jaku na Idi Juma, Mombasa yani. Wanaona mpaka Mchina. Watatu. Watatu. Milimani. Okay, basi sawa. Au watu wa ligi. Pandu yupo ni aba veteran. Magulu veteran team. Timu na Frenki. Kongoman uko peke yako. Basi tushamaliza. Mzee nawe yako, au sio? Kila mmoja atapata angalau pesa ya nauli kwa hii leo, angalau tujipozee kidogo. Asanteni sana.
Hatuwaruhusu kwa sababu ulalamishi huu ushatokea huko nyuma. Kuna aina wachezaji ambao wako mwenyewe sasa hivi. Sisi moja. La pili, veterani umesema dakika 40 sawa.
Kachukue. Ah, nitamsaidia kwa sababu mimi kuna vitu nataka kamati.
Na mimi nilikuwa rohoni mwangu nilikuwa nasema dakika 35 35, lakini baada ya ushauri wa dakika 40 sahihi. Wachezaji kubadilisha kama ilivyo kanuni ya mpira. Kama wachezaji watano basi watano. Wazee wachezaji 7. Nidhamu kama kocha amesisitiza nidhamu. Tunataka tuanze mpira saa 10:15 tuanze mpira. Sawa. Lakini tumefika saa 10:30 tumeanza, tunataka kuanza mpira. Na nyinyi ni muda wenu ni dakika 45. Na sisi tunataka saa 12 na dakika 10 tushamaliza mashindano, tushamaliza mchezo. Kwa hivyo muda wenu sisi tutaukata.
Mapinduzi Cup jimbo la Kiembesamaki. Hili ni anafadhili mwakilishi. Kwa hivyo tukutaka vilabu vyote vilivyokuwa katika jimbo la Kiembesamaki vishiriki katika ligi hii. Kutakuwa na maelekezo na usajili wake utakuwa vipi, na kuna mambo mengine yatakuwa hatuyataki katika michezo yetu hii, yataelekezwa kila pale, ataelekeza waratibu wa michezo hii. Kwa hivyo itatolewa future kwa ajili ya hiyo michezo, lakini tu angalizo, tunataka nidhamu ya hali ya juu katika michezo yetu. Hatukufanya mashindano haya kwa sababu ya kugombana. Tumeifanya mashindano haya kwa sababu ya kupendana, tujuane na fair play iwepo. Kwa hiyo baadaye machache.
Kwa maelekezo na mtakubaliana wote kwa pamoja kwamba tukifikia hatua hii tuna haja ya kufanya hatua hii au tupitie hatua hii kulingana na muda.
Kwa hiyo cha kwanza tutakiangalia timu kufika mapema. Kwa hiyo kamati, hili tuliangalieni, ili timu ambayo itakuwa ina nidhamu basi iangaliwe kwa jicho la huruma na tuwapongeze kwa hicho ambacho watakifanya. Tunakwenda sasa kwenye timu zenyewe. Sifa watazieleza wenyewe au tayari nafikiria mshaambizana, lakini tujitahidi sana kwamba tunaoshiriki kwenye hii ligi ni watu wa Kiembe Samaki, wanaoishi kwenye jimbo la Kiembe Samaki, nia kuendeleza michezo. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Mwakilishi, na ndio raha ya kupata kiongozi kijana, kwa sababu anajua vijana ni watu wa michezo na yeye mwenyewe ni watu wa michezo, ni mtu wa michezo. Kwa hiyo kabezi sana kwenye mambo ya michezo, tunampongeza kwa hilo. Sasa mimi nimalizie kwamba nakuombeni sana kuyaheshimu mashindano ili tuyamalize tukiwa salama salmini. Mratibu amezungumza kwamba hatutokuwa wavumilivu ukianzisha fujo. Watu wapo watakaokuwa wanashughulikia hiyo kuja kuangalia masuala hayo, lakini kama umeanzisha fujo kwa makusudi, hatutolivumilia, na sisi tutakuwa namba moja kushindilia kwamba huyu kaja kutuharibia mechi zetu. Tuangalie sana, kwa sababu ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Leo umepita hapa, huyu hapa, huyu mwenzako, sote wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo niseme kwamba fair play kwenye michezo yetu iangaliwe kwa macho mawili. Baada ya hayo, nakushukuruni kwa kunisikiliza. CCM oyee!
Mwenyezi Mungu tena kwa kuweza kutuwezesha tukiwa wazima wa afya, tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu na kikao chetu. Baada ya kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, nafikiria katiba mmeziona hivyo hizo, mengi yamezungumzwa, wenzangu wengi wamesisitiza swala la nidhamu.
Nipo kwenye kikao, nitakupigia tukitoka hapa Mbweni.
Hili jamani, kidogo tuwe wa kweli, tuende na nidhamu, yale matusi ya kuja pale uwanjani, kwa sababu mechi hizi zitakuwa zina wageni wa heshima. Kwa wapenzi wetu tena wanatutukania mama zetu, au refari anatukania mama yake, au sisi viongozi tunatukania mama zetu, inakuwa si vizuri. Kwa hiyo tujitahidi kusema na wapenzi wetu, hii ligi ya kujifurahisha tu kama alivyosema mwenyewe mwakilishi, mliomba wenyewe. Kwa hiyo ya matusi ya kidogo yapungue, si mazuri. Alafu wamezungumza hapa mratibu kwamba marefari watatoka hapa hapa katika jimbo letu. Wapo vijana wetu hapa wanajifunza urefari, tumeona bora tuwatumie wao, tuwape mazoezi ili na wao wapate uzoefu uende mbele, kwa sababu sote tunafahamu sasa kama mpira ni ajira. Kwa hiyo na wao urefari ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo hapa tutachukua kama mazoezi yao, fanye watuchezeshe vizuri. Kukosea hivyo. Juzi tumemaliza World Cup hapo, tumeona marefari tele wanakosea, wanasaidiwa na VAR, na hizo VAR zenyewe zinakosea. Kimtazamo wangu mimi, mechi ya Japani ile na Uingereza, mimi mtazamo wangu mpira umetoka nje ule, lakini VAR imekubali, imesema goli. Nafikiri sote tulikumbuka mechi ile. Kwa hiyo refari ni binadamu jamaa, akikosea tuvumilie.
Japan Spain.
Kwa hiyo haja tena ya kumtokania mama yake. Na Mkongo hapo umezungumza suala la tiba. Suala la tiba naona tunalifanyia kazi, tushalifanyia kazi, hiyo tiba litakuwapo. Alafu wenzangu wengine hapa kuna jambo walilisahau, kila timu ije uwanjani na wachezaji, swala la maji watakuta huku, chupa zao za maji zitakuwapo.
Kwa hiyo waje kama wao, tuna vifaa vyao vya kuchezea,